Natokea kwenye mfuko wa udhamini unaopamia, yani unaotaka kupelekea zaidi rasilimali za aina mbalimbali kwa wanawake, wasichana na kidogo wanaume. Wanaume mtanisamehe. Mfuko wetu unaitwa Women Fund Tanzania. Kwa hiyo focus yake kubwa ni wanawake, wasichana, lakini katika ushirikiano pia huvuta wanaume katika hiyo nguvu, lakini kubwa zaidi ni la kuwaangalia. Na pia tunaangalia wanawake hasa na wasichana wanaotoka, iwe ni mitandao, mashirika, wanaotoka zaidi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo nyinyi kuwepo kwenu hapa, najua wengi tumetoka kwenye ngazi ya jamii, kunatusaidia sana kuona nguvu mlionayo, lakini kuona jinsi ambavyo mnahusika moja kwa moja na mfuko kama huu tunaoongelea hapa. Asante. Sasa katika la juu juu tu, kwa nini sisi kama Women Fund Trust au mfuko wa udhamini tunakuwa na nia ya kushirikiana na wenzetu kama nyinyi? Kwanza nimesema mko katika ngazi ya jamii, kwa hiyo mnakuwa moja kwa moja walengwa wetu wakuu. Lakini la pili ambalo ni kubwa, sisi mfuko wetu sio tu kupeleka ruzuku au kupeleka utaalamu au kunini, ni kujenga mashirikiano, mashirikiano kati ya mitandao mbalimbali. Na napenda hasa mjipigie makofi, naomba mpige makofi. Kwa kuwa nyinyi mmeshajiweka kwenye mtandao, kwa kuwa nyinyi tayari mna ajenda yenu, kwa kuwa nyinyi tayari mnajua mnachotaka kukifanya. Kwa hiyo sisi kuja kwetu kushirikiana na nyinyi ni kuona jinsi ambavyo tunaweza kujenga zaidi mashirikiano kati ya mtandao wenu huu ambao ni mtandao muhimu na nitauongelea kidogo baadaye, na mitandao mingine inayopigania haki za wanawake. Nimependa sana kwamba leo mnaongelea mada kuu inayosema ukombozi wa mwanamke kiuchumi, lakini usiishie hapo, uongelee pia swala la usawa wa jinsia. Jamani, tukiongea baadaye, na nafikiri walimu wenzangu wote pale watakuwa na mengi ya kuambia, lakini kubwa ni kwamba ndio ukombozi wa kiuchumi ni muhimu sana na lazima wote tukubali tuupeleke mbele, kwa mwanamke hasa na kwa msichana, kwa sababu tunajua tumeachwa nyuma. Lakini baada ya hapo tunaamini wengine wetu kwamba hiyo peke yake haitoshi. Au rais unasemaje? Hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu bado katika mifumo yetu mbalimbali kandamizi, tusipoishughulikia kwa pamoja, tutaendelea kuwa nyuma kiuchumi. Kwa hiyo usawa wa jinsia ni muhimu sana ukaunganishwa na hii ajenda ambayo ni muhimu sana mnayoifanyia kazi. Kwa hiyo mimi labda tu nisemee hilo kwamba sisi tuna nia ya kufanya kazi na mitandao kama huu, na nia yetu kubwa ni kujaribu kujenga nguvu za pamoja au vuguvugu la pamoja, au wengine wanaita tapo. Sijui kama hilo neno mnalijua. Tapo ni sisi wote wanawake wa nchi hii kuja zaidi na zaidi kuwa pamoja, ili tuwe na nguvu, tuwe na sauti ya pamoja, tuweze kwenda mbele na kuunganisha haki. Kwa mfano, uchumi kwa mwanamke ni haki yake, sio wa kubembelezwa bembelezwa. Kwa hiyo tuweze kuunganisha hizi ajenda mbili, na kwa kuwa nitaongea zaidi hapo baadaye, naomba niachie hapa, lakini niseme nimefurahi sana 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 kuwa pamoja au kuwa sehemu ya mkutano huu muhimu, na kwamba tunaona baada ya hapa labda patatokea niseme vitu vya kwenda mbele vitakavyotuunganisha zaidi. Tayari tunafanya kazi na mtandao wenu kwa kupitia Rais, na tayari kuna masuala mengi ambayo I'm sure atawaeleza yeye ya jinsi ambavyo tunaweza kuendeleza hizi nguvu zetu za pamoja. Niishie hapo, asante sana.